The facts, the information as they come from the experts.
Right now, the Matatu Owners Association, NTSA and Traffic Department have today conducted PSV vehicle inspections in Taita Taveta County towards reducing road accidents and improving the welfare of drivers. Also, the public was educated on road safety measures, as Hezron Kimari reports from Voi.
Well, Taita Taveta Matatu Owners Association, in conjunction with the NTSA Traffic Department and also the community here in Taita Taveta County today jointly conducted an exercise to supervise or to inspect the motor vehicles here in Taita Taveta County in a bid to see how maybe they can reduce the number of accidents caused by motorists along the busy Mombasa-Nairobi highway and also other areas. And now we'll be getting an opportunity to hear some of the sentiments by leaders and also matatu owners here in Voi.
Sasa kwa mazungumzo kama haya kwa wananchi wote ndio njia mwafaka ya kuzuia hizo athari za magari. Maanake mtu anaelewa kwamba ukipata gari, maana unaweza kuta abiria, maana hata wengine hapa ni maabiria, hajui masuala magari. Sasa hata akiona dereva anakimbia, ndio anampigia makofi, hajui kwamba anahatarisha maisha yake. Lakini sasa akishaelezewa ile limit inatakikana speed na vile wanavaa ile mikanda ile, maanake wengi hukataa, watakuwa najua maana ya hiyo mikanda. So hii Matatu Owners Association tumewashukuru sana kwa kuleta, maanake umeona watu wa traffic tuko nao hapa, yani NTSA tuko nao hapa, county iko hapa, wananchi wapo. So ni jambo ambalo linatakana, hata ikiwezekana baada ya muda kidogo wanafanya mpaka wananchi waelewe.
Na pia abiria akiona dereva anaendesha gari kwa ile mwendo haiwezekani, aweze kujaribu kupiga sauti mahali yuko, ndio tuweze kusaidiana. Ile tunaambia madereva wetu kuwa kuendelea mbele kama chama tunataka kuona vile tutasaidiana, madereva waajiriwe kazi kwa mwezi ndio waweze kuwa waangalifu barabarani. Tutajaribu kuangalia kuwa dereva anapata pension, dereva anapata mambo ya medical, na pia kama anataka loan ya kuweza kumsaidia anaweza akapata loan ndio aweze apeleke watoto shuleni. So kama chama ya Matatu Owners Association tumefurahia kukua hapa upande wa Taita Taveta, na tutashirikiana kila mwezi. Tunahimiza viongozi wa matatu hapa wakuwe na mambo ya road safety kila mwezi, ndio waweze kujumulisha abiria.
Tuliketi naye kwa meza tukaongea na tukapanga. So tunaomba tu wananchi tupatie muda kidogo tu, ili akisha settle hizo mambo zote zitapungua. Sio sawa gari ndogo kuweza kubeba abiria, hata serikali na sheria pia hairuhusu, lakini huku wanafanya hizo biashara, na ukiangalia wengi ni wafanyikazi ambao wako kwa serikali. So tunamuomba tusaidie tuweze kutoa hizo probox, tuweze kutoa hizi nini hizi Noah, ili wenye matatu waweze kufaidi. Ni sekta ya wenye matatu, wacha wao ndio waweze kufaidi kwa hiyo kazi.
Kuhakikisha kuwa madriver wamefuata sheria na tumeweka officers wetu kwa barabara ndio wahakikishe kuwa the traffic flow is very smooth, na wahakikishe kuwa madriver wote wanafuata sheria vile inatosha kuwa. Ndio sheria wakifuata hakutakuwa na hizo accidents. Wa make sure magari zao ziko very serviceable na wa make sure wamebeba abiria vile inatosha. Wakifanya hivyo ndio unaona hata for the last one month tumekuwa na hatujakuwa na accident very serious kwa hii barabara.
Tafadhali pia sisi wenyewe tujichunge. Usalama unaanza wewe mwenyewe. Abiria ni mmoja. Hii maneno ya tamaa, watu wote wameenda kulala, wewe unafikiria eti ndio wewe ni bingwa, uko pale kwa barabara peke yako, eti unataka ubebe abiria wote wa usiku. Sasa wanakuja watatu wanakwambia tutakupatia 5,000, 2,500, na wewe unawabeba wanaume wawili. Si uangalie tu security yako, eh? Our security first before we embark to any duty. Kwa hivyo ningeomba chairman, mkiwa kwa mikutano yenu, sisitiza bodaboda abebe mtu mmoja.
Those were sentiments by motorists and also traffic commander and also the Taita Taveta governor, all discussing or agreeing that through the regular inspection of the motor vehicles, it's one of the ways to reduce the current high experience road accidents in the country. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Right now, meanwhile, there is a steady rise in the number of technical